Mai wange. Sasa naweza fanya blush. Unafeel aje nikisemako hivyo?
Oh, na maneno.
Haya, sawa. I love you, Mama Jimmy.
Je, mimi.
So, siku ya leo tunataka kufanya QnA. Tulijaribu kutoa idea kwa hiyo video yetu ingine yenye tulisema madoido. Sasa watu watoe maswali na watu mlituangusha. Watu hawakuuliza maswali, lakini kuna mtu mmoja aliuliza maswali kadhaa. So tutaendelea na hiyo, lakini pia nawakumbusha, tafadhali, tafadhali, mkikuwa na maswali mzuri mzuri, andika kwa comment section hapo. Siwezi kukuhakikishia tutasoma yote, lakini tunaweza jaribu siku nyingine tukitaka kufanya QnA, at least tunaweza jaribu kupitia pia comments zako kama ni maswali mzuri mzuri, si ndio Mama Jimmy?
Mm.
Yeah. Haya. So, siku ya leo sijui tuanze na maombi ama nini Mama Jimmy?
Mm-hmm.
Wewe utaomba.
Tuliomba ndo tunaanza.
Inafaa tuombe watu ama sisi tulishaomba, lakini tutaomba tena.
Mm-hmm.
Naona ni mzuri kuomba kwa video pia, hata tuombe watu. Utaomba?
Omba sasa.
Sawa. Watu wachunguze kama ulifunga macho. Sasa wacha tuombe. Baba Mungu, nakuja mbele zako, nasema asante sana kwa siku ya leo. Asante kwa wasikilizaji, watu wote ambao wanawatch hii video. Baba, naomba ukaweze kuwabariki, bariki na maisha yao, kazi zao, kila kitu, hadi familia zao. Naomba hata sisi ukaweze kutubariki, kutuongoza kwa kila jambo. Naomba hii video ikuwe mzuri, pia ikuwe ya kukufurahisha na kutukuza jina lako. Baba, nasema ni asante sana kwa yote ambayo umetutendea. Naomba endelea kuwa nasi siku zote, naomba tuongoze siku zote, naomba tuweze kuwa karibu na wewe, na pia naomba kupitia kwa hii video hata watu waweze kujengwa na waweze kuwa karibu na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na tukuamini. Amen. Asante Yesu.
Amen.
Ulifunga macho kweli?
Mm.
Oh, watu watasema kama hukufunga.
Fungako.
Sawa. Sasa nafikiri sisi tutafanya nini? Tutaenda direct kwa swali, si ndio?
Mm-hmm.
Haya, Mama Jimmy. Na ubaya itabidi tuongelee sana hizi maswali sana kwa sababu hatuna
Sikujua uko na simu ingine.
Niko na hiyo simu ingine kadogo hapa.
Ulikuwa umebeba.
Ya maswali ya kusoma comment. Haya, so kwanza, kindly tell us how far you have gone with the construction of your new house. Utaeleza?
Nyumba bado. Tuseme tu bado. Mtaona tu Mungu akipenda.
Tuseme tu bado. Hiyo.
Tutakuwa tu.
So unajua sisi Mungu ametubariki sana kwa vitu vingi. Na njia moja ambayo Mungu ametubariki sisi venye tuko tunaendelea kwa maisha yetu, tunaendelea bila deni. Na mimi kitu ambayo huwa inanichukiza sana ni deni. So tunapoendelea kujenga, hatutaki kuingia kwa deni na tunawacha Mungu mwenyewe atusaidie na atusupport kwa kila jambo. So tuko tunaenda polepole, mdogo mdogo, hatua kwa hatua, kulingana na yale ambayo Mungu ametuwezeshea. Nini?
Mungu mwenye alianzisha ndiye atamaliza.
Ndio hiyo. Lakini Mungu ametubariki sana. Tuko na mahali penye tunaishi sai, hatulipi rent, hatuna deni, hatuna nini. Nashukuru Mungu. Gari imelipiwa nini, vitu ndogo ndogo kama hiyo. Lakini wacha tu, si ndogo ndogo, ni kubwa. Tena ametupa biashara, ametupa kazi, afya, vitu mingi. Mimi nashukuru Mungu kwa mambo mingi. So mkiona nyumba imeenda polepole, mwelewe sisi tunaenda polepole kulingana kila kitu kwa wakati wa Mungu.
Hatua kwa hatua. Mtaona video tu.
Ndio hiyo, mtaona tu.
Mwenye anauliza msijali, Mungu akipenda karibuni hivi mnaweza ona video sasa.
Ndio hiyo. So hiyo ilikuwa kitu moja, na huyu mtu ndiye aliandika tu maswali tena, sio mbaya, aliandika tena nyingi, afadhali juu wengine mlituangusha, hamkuandika maswali hapo chini kwa comment section. So mwenye anataka QnA siku nyingine, tafadhali andika comment hapa chini, questions, mko na question gani na gani, na tukitaka kufanya QnA nyingine naweza jaribu kupitia pitia hizo. Basi ya pili, secondly, are your children going to homeschool forever or at some point they will go to a real school? Sasa hapo lazima niseme moja mbili. Mama Jimmy, homeschool sio real school.
Ni real school. Wakimaliza mtihani form 4 wanafanya nje, sio hapa.
Sasa unataka kusema mimi sijaenda real school? Mimi nili homeschool lakini mimi nimesoma. Niko sawa.
Yaani
Nimefanya mtihani, nimepita vizuri sana.
Tuseme wanaweza soma homeschool, wakimaliza form 4, mtihani ya form 4 ndio hawezi fanyia hapa.
Wanaenda testing center.
Testing center. Wakimaliza hivyo mtoto mwenyewe anaweza aenda course yenye anataka.
Yeah.
Ukitaka aende nursing, aende nini.
Iko tu sawa. So, but kurudi kwa swali, mtu, okay, kwanza tafadhali mtu asione homeschool si shule ya ukweli. Mimi naweza sema kwa maisha yangu homeschool imenifanya nimekuwa na akili mingi nafikiri kuliko kama ningeenda kwa shule za kawaida ambayo wengine wanaita real school. Kwa sababu homeschool imenifunza skills, life skills nyingi ya ajabu. Mimi naweza fanya plumbing, electrical, mambo ya construction, kujenga, mambo mengine kama kutengeneza nyimbo, producer, video production ambayo mnaona kwa channel yangu. Hiyo vitu yote ni kutafuta tu kujifunza. Sijai soma hiyo ati kwa real school ama kuenda course mahali. Ni kutafuta tu pengine YouTube hapa na pale. Vitu zingine nimejifunza nyumbani. Baba yangu amenifunza vitu vingi, mambo ya kama ni wiring, electrical construction, mdogo mdogo nini. So unajua hiyo homeschool imenifanya, mimi naweza sema imenisaidia, imenichochea nikuwe na akili mingi na nipende kujifunza vitu na nikuwe na hiyo akili ya kutafuta kujifunza vitu. So sio ati hiyo sio real school. Kutoka hapo ilikuwa kama wata homeschool tu kabisa ama wataenda real school. Na kwa saa hii unajua sisi hatuwezi jua ya kesho. Hatuwezi kusema haitawezekana. Lakini kwa saa hii tumeplan tu kuendelea na homeschool mpaka mwisho. Mimi nilifanyiwa hivyo, mimi nili homeschool mpaka mwisho na nilifurahia sana, na ningependa watoto wangu pia wasome namna hiyo. Ni mzuri. Pia imenisaidia, nimekuwa na msingi mzuri kwa neno la Mungu.
Ati homeschool haina future, watu huwa wanasema hivyo. Sasa ujibu haina future.
Wanasema nijibu hiyo, homeschool haina future. Hiyo ni mzuri, umekuja vizuri. Kuna point nilikuwa nataka kuongelea. Mai, mai wange. Sasa naweza fanya blush. Unafeel aje nikisema hako hivyo?
Oh, na maneno.
Haya, sawa. Wacha nikuwe na maneno sangu hizi mzuri mzuri tamu tamu. Haya, sasa Mai, kwa boma yetu ukihesabu watoto wenye wameshakuwa, kuna mwenye hana future?
Kila mtu ako na future.
Wacha niwaambie, kuanzia
Kila mtu tena ni kama wakimaliza tu hivi inakuanga
kila mtu, karibu kila mtu tu ni wa kufaulu. Haya, tuanze kwa na hii, okay, hii isiwe tu kujigamba bali ikuwe funzo. Sitaki tu kama majivuno, but nataka kuonyesha uzuri wa homeschool na venye pia mtu anaweza pata future. Haya, Mama Jimmy, tuanzie kwangu, si ndio? Kwangu mimi nimepata kwanza mke mzuri. Hiyo homeschool hata tuseme ilihusika. Ningekuwa nimesoma mahali boarding ama nini, pengine singepata Mama Jimmy. Haya, lakini nilipata Mama Jimmy mke mzuri sana, mcute. Haya, zaidi ya hapo, mimi niko na kazi nyingi ambayo nafanya. Na kuna kazi mingi ambayo naweza kufanya na sifanyi. Mama Jimmy, mimi nikienda kujiandikisha mahali, najua naweza pata kazi mingi mahali.
Kitu yoyote tu atapata, atafanya.
Nikitaka kwenda kama ni construction, kama ni electrical, ningetaka kusoma hiyo ningefanya. Nimeshawahi soma course ya mechanic ya engine ndogo ndogo, niko na certificate ya hiyo.
Na si uko na certificate.
Nikitaka kusoma kama mechanic ya gari, hiyo sio ngumu kwangu, hata najua vitu vingi, sijui zaidi, lakini nikisoma kidogo naweza jifunza haraka vitu kama hiyo. Plumbing nafanya, vitu vingi, roofing hiyo ndio niko najifunza bado, lakini pia nimeshika sana, hiyo ndio kazi ambayo naifanya kwa sasa. But zaidi ya hapo kuna vitu ya digital, kuna vitu za online ambayo najua video editing. Unajua hiyo ni skill ambayo nikitaka kufanyia mtu mwingine hiyo kazi pia naweza kuwa kama editor, hata photography pia najua, na videography najua, kushooting music videos najua, kutengeneza muziki najua kama producer. Kuna vitu vingi Mungu ameniwezesha na nashukuru Mungu kwa hiyo. Juu ya akili ni Mungu tu, naweza sema yote ni Mungu, but pia homeschool imenipa hiyo msingi. Na hata kama hakuna kitu kati ya hiyo vitu nimeshika zaidi sana kama professional, but niko kwa percentage kubwa ambayo nimeshika inaweza kunisaidia nifanye karibu nishike shike karibu kazi yoyote. Na nikiamua, oh, mimi naona nitaanzisha hii kazi, bora nijifunze kidogo na naweza endelea. Ama nini, unaona aje Mama Jim? Si ni hivyo? Haya, rudi kwa ndugu yangu sasa. Okay. Mimi nilimaliza shule nikiwa na miaka 15.
Mama Jimmy alijua, alikuwa amenijua wakati huo, hata alijua naenda mtihani. Nilienda Nairobi kwa testing center.
Umeanza kunitongoza.
Yeah. Kama nilianza kukutongoza. Sawa. Haya, sasa nilienda nikafanya mtihani na miaka kumi na sita, nikapita vizuri.
Hiyo siku si ndio uliniitia charger ya simu ama? Ulikuwa umeshanipea simu?
Ilikuwa hiyo siku. Hata siku Bado.
Ah, bado, bado. Lakini ulinipea tu charger ya simu.
Ilikuwa kitambo. Ilikuwa ya ndugu yako ama?
Sijui hata ilikuwa ya nani, lakini
Hata sikumbuki. Haya, giza iko inashika, tuharakishe, si ndio? Haya. Sasa ndugu yangu yeye naye alimaliza. Wewe unajua John alifanya mtihani na miaka ngapi? Yeye alikuwa 16 ama?
Najua wewe ndio.
Nafikiri, sijui. Juu alikuja US akiwa na miaka ngapi?
Nafikiri wewe nafikiri ndo anasema alikuja akiwa 19.
19. Alikuwa sijui alifanya na miaka ngapi, but pia alipita vizuri. Haya, yeye saa hii, yeye imagine ni mtu saa hii wa 20 what?
24. Yes, 26.
Mimi niko na miaka ngapi? Oh, sawa. Mimi nasahaungu vitu. Mama Jimmy anajua, ananisaidianga kukumbuka. So yeye ako na miaka 24. Na yeye ako na nyumba yake ambayo sio mortgage, sio nini, imeshalipiwa. Ako kwa ndoa, ako na, tuseme kama unahesabu mali, ako na pickup, ako na gari, ako na boat amepata juzi, amefurahia sana. Ako na mke mzuri, wameanzisha maisha yao vizuri na anaishi hivyo. Na tena zaidi ya hapo, kitu kubwa ambayo hata naona imemsaidia, ako na biashara ambayo amefungua na ameanzisha mwenyewe na anaendelea hiyo biashara na inatusaidia, inatulisha sisi, inasaidia hata ndugu yangu mwingine, na ilikuwa inasaidia kulisha tena mtu mwingine ambaye alihama akaenda kwingine.
Hata sisi tukifika hapa unajua tulikuwa chini. Hiyo tu.
Chini sana. Hiyo biashara yake, hiyo business yake.
Ulifika Wednesday, alifika Baba Jimmy alifika Wednesday, alafu Monday akaanza hiyo kazi immediately.
Kazi imetuinua sana.
Juu tulikuwa chini. Kwa hiyo biashara ilisaidia sana.
Yeah, sana. Na hiyo ni kitu ambayo siwezi sema kama ni homeschool, but unajua hiyo homeschool tuseme inakutayarisha kwa maisha. Yaani uwe na akili ya maisha, si akili tu ya masomo peke yake, si ati ukue tu. Unajua shule huwa naona mara mingi inafanya mtu anakuwa na akili ya utoto ama nini mama Jimmy? Mchezo mchezo. Mtu anaenda college bado anapenda tu kukunywa, kurukaruka na wasichana nini. Hata hakui na akili ya biashara ama akili ya maisha. Akitoka hapo bado ni mtoto, anarudi kuendelea kukula ugali ya wazazi wake. Lakini unajua sisi tuseme, mimi naweza sema hiyo pia wazazi pamoja na homeschool imetulea tuwe na akili kwa maisha. Tujue kusukuma maisha yetu. So huyu ni ndugu yangu mwenye ananifuata. Haya, rudi kwa dada yangu sasa mwingine ambayo ako nyumbani, yeye amefanya mtihani pia amepita vizuri. Alafu yeye ndiye anasukuma, anasaidia sana kazi ya umbwa kwa upande wa baba yangu na mama yangu. Yeye analipwa, na kwa boma yetu yeye ndio songo. Ukitaka kukopa pesa unaenda kwake. Kila mtu anakopa kwake akiwa chini. Unaenda anakukopesha pesa, unarudisha achaje nini interest. Yako sawa, tunapenda urafiki na yeye vizuri. Saa zingine kama venye tulinunua gari akatupiga cheki kidogo. Haya, so mambo ni hivyo, yeye anakuanga songo. So yeye pia anaendelea vizuri na maisha yake, amefurahia kazi ambayo anafanya. Dada yangu wa kumfuata, yeye pia alifanya mtihani, alikuwa ameshashika kazi hapa karibu ya kushona, kwa duka tu ya kushona, quilting, sijui nini, kuuza vitu.
Nafikiri huyo alimaliza tu 18 years immediately venye alifanya tu hivi mtihani akafikisha miaka, hata hakufikisha 18, hapana.
Hata sijui.
Hivyo tu na alipata venye alimaliza tu exam tu hivyo akanunua gari yake hata kama hajafikisha 18 years.
Alianzisha kazi immediately, si ndio? Alinunua gari yake mwenyewe, akaanza maisha yake. Saa hiyo kazi, hiyo duka ilianguka baadaye, ama tuseme huyu mama aliretire, nafikiri mwenye duka, si ndio? Alikuwa ameretire. Aliretire, so duka walifunga. So saa hii yeye ameenda anaishi state ingine, kuna marafiki huko na yeah, anafanya job zingine, anafanya kushona na anaendelea na maisha yake.
Anatafuta huko kazi ingine tena.
Dada yangu mwingine yeye alifanya mtihani, lakini yeye amepanga tu kuoleka. So yeye anangoja hiyo.
Yes, sasa anaenda hivi.
Yeye ameplania tu hiyo, but sasa yeye kwa sasa yeye ni kama mwalimu wa hao watoto wadogo, anasaidia mama kufunza hao wengine wadogo shule. So yeye pia ako na kazi hata akiwa hapa, na pia Nafikiri yeah, so mambo ni hivyo, anaendelea na maisha yake.
Yaani inashangaza tu. Alafu sasa mwenye anamfuata ndiye amejaza.
Sasa hiyo ndio nataka kuongelea.
Huyu sasa ni maajabu.
Ako na miaka ngapi sahi?
Sasa amejaza 18 sasa.
Nani?
Maiko ako 18.
Oh, mimi akili iko kwa Jubilee.
Amejaza 18 last year.
Nimesahau kuna mtoto mwingine katikati.
No.
Haya, sasa Maiko ndugu yangu yeye amefikisha 18, pia amefanya kazi muda huyo, ako na akili ya vitu vingi.
Maiko.
But sana mambo ya kujenga, construction, haswa sana carpentry.
Vingi.
Alianza akiwa sijui na miaka 9, 10 kusimamia watu huko Kenya.
No, alianza na 5.
Alikuwa anasimamia wafanyakazi, anaenda kwa soko na mtu mwingine mkubwa na anamwambia twende tununue hii na hii, ana order vitu zote, anaenda na anaenda anajenga vitu.
Anamesha amebeba na karatasi kwa
Haya, so but huyu anaendelea na kazi sana, huyu ako sawa, ako na gari yake tayari. Anataka imebaki tu license, apate license na afanye mtihani juu state ambayo tuko sahi lazima ufikishe 18 ndio ufanye mtihani ya tuseme kama form 4 ni GED. So huyu pia maisha ameshapanga panga, anafanya na sisi roofing, mambo yake pia iko tu sawa. Haya, rudi kwa mwenye anamfuata sasa, ndio nimetaka kuongelea sana, dada yangu Jubilee.
mwenye amfuata yeye bado
Jubilee yeye ako na miaka ngapi?
Ako 16.
16, but ameplan ye bado ako shule, lazima asome mpaka 18 kwa sababu hii state venye nimesema lazima ufikishe 18. Hata hiyo inasinya juu watoto wa kwetu wengi wangependa wamalize shule na miaka 16. Watu kwetu huwa tunamaliza mapema, lakini sasa wametulazimisha kwa hii state mtoto 18 ndiye afanye mtihani. So atangoja afikishe 18 afanye mtihani, na anataka kuwa nurse. So wamesha panga panga. Yeah, akiwa na hiyo GED hiyo haitamzuia chochote. Yeah, akiwa na hiyo certificate anaenda tu kusoma nursing. So hiyo ndio wamepanga kwa saa hii.
Yaani unajua watu walifikiria hatuwezi, wanawazuia kusoma ama nini. Wawazuii ni vile yani mtu akifika umri yake anataka kufanya yenye anafanya anaenda. Akitaka asome nini ataenda nini.
Hata umeguzia kitu ingine mzuri. Mimi nikiwa mdogo, mimi na kwanza acha niangalie hii kamera kama inatuchukua vizuri ama hapana. Unajua tunaweza fanya hivi kumbe hatuonekani. Na hii simu iko sawa basi. Tunaonekana tu vizuri. Hii simu inaonyesha mwangaza lakini hapa yenyewe ni giza tu, hata haionekani vizuri kwa macho. Lakini nafaa tuchape haraka. So mimi wazazi hawakukuwa wananizuia kusoma. Mimi hata ningesema college, ningesema nini, wangenilipia. Lakini waliniwacha mimi mwenyewe nifanye uamuzi kwa maisha yangu. Na nikiwa mdogo nilikuwa nataka nikuwe pilot, na hata kabla kutoka Amerika ndio tuende Kenya, nilikuwa tuseme miaka 11 maybe. Mimi nishawahi endesha ndege. Nishawahi endesha ndege kama tungali hapa, na nilikuwa nataka nikuwe pilot. Kufika Kenya, hata babangu alienda mpaka Nairobi Aviation College kuwaulizia kama naweza soma huko, na hao walisema hata nikiwa na hiyo miaka kidogo 15 hata naweza join. Walisema hivyo.
Oh, ama kwa sababu ulisoma.
Mimi ingekuwa tu nataka, mimi ingekuwa nataka wange
Ama urudi utuache, mimi nipikenge.
hapana. Unajua mimi ningetaka ningesoma, lakini kitu ambayo sikutaka, maisha ya pilot, kila wakati unaacha familia.
Oh.
Kila wakati we imagine kama saa hii ningekuwa na surura na ndege na kujako kama one week tena one month nimeenda ama nini, yani hiyo maisha sitaki. Mimi nataka nikae na mama Jimmy wangu na watoto wangu, tukae kama familia, na pia nikuwe free kwa kazi ya Mungu na nini, na nitumie akili yangu na kutafuta maisha kulingana na kutafuta tu maisha ambayo Mungu ameniwezesha. Sitaki kukua unajua kuna kazi zingine ukienda kusomea kazi kubwa kubwa, haswa sana kama unaenda deni ndio usome, inakuweka kama mfungwa, inabidi ukae kwa hiyo maisha sana, hata ukui free. So mimi nataka, unajua heri biashara na kazi zako mwenyewe, ama kama family business, kuna kiwango unakuwa free, unaweza fanya shughuli zako nini. Na mimi napenda hiyo maisha ya kukua free. So hiyo kutokusoma ilikuwa uamuzi yangu mimi. Kama wengine wanahesabia masomo ya juu shule nini ati future, pia ningeweza kutafuta hiyo future kama ningetaka, lakini mimi mwenyewe sikutaka.
Ah, una future.
Anasema kama ni wale wenye wanasema ati masomo ya juu ndio future, lakini mimi future yangu iko kwa Mungu na mimi future yangu iko hapa na familia na Mungu anaijua. So mimi naendelea Tafuta vitu ambayo Mungu asua sana, najaribu kutafuta yenye Mungu anataka nitafute. Haya, Mama Jimmy, hiyo tumemaliza vizuri ama Iko mengine?
Kuna swali lingine? Hebu tena umuongelee muda mrefu.
Sana. Thirdly, why can't you have a television in the house instead of giving the children your phone to watch? Sawa, hiyo ni swali mzuri. Sisi kwetu hatukulelewa na TV. Sisi hatupendi TV, haswa sana cable TV, ile ambayo nakwanga nini, yani TV yenye mna watch yeah, ma station. Hizi tangu kitambo hatujawahi kuwa na hiyo, hata sikumbuki kama tuliwahi kuwa nayo kwetu. So kama hapa hata tukikuja hapa US, hao walikuwa nayo, lakini venye walihamia hapa hawakukuwa nayo muda. Alafu kina baba yangu wakaweka TV ndio atumie kwa worship. Juu tunatumia mistari wakati wa worship, wakati wa kanisa, juu watu tunakutana huko kanisa. Sisi hapa tuko na TV lakini haiko kwa sitting room. Na pia hatuna cable TV hizo ma station ama nini. Lengo la kutokupea watoto, mimi sipendi watoto wakuwe dongo. Nataka watoto wakuwe na akili ama nini, Mama Jimmy?
Tukiweka huwa tunaweka mostly wanawatch stories za Bible. Wanawatch stories za Bible.
Na tena shule, kuna shule pia wanasoma sana kwa simu, kuna mavideo za shule
ama kwa laptop.
Pia Mama Jimmy ako na laptop yake huwa anawawekeanga, but lengo okay, kitu moja, space penye tunaishi saa hata hatuna space mzuri pa kuweka TV. So hiyo inatuzuia kidogo. Kwa upande mwingine, hata kama TV ingekuwa, singewacha watoto waone kila saa, kwa sababu huwa naona watoto wa kuangalia screen wanakuwa kama dongo. Hata mzazi, si kwa ubaya, lakini wachunguze, chunguza watoto wako kama unawawekeanga kwa video kila saa kila saa wa watch TV, angalia venye wanakaa, angalia kama akili inafanya kazi ama inaendelea kupunguka, kwa sababu ukisearch studies najua lazima iko, but mimi huwa naona tu watoto wakiwa wanajua kucheza michezo yao na nini, huwa wanakuwa na akili, wanatafuta michezo ya vitu vingi. Hata wanaweza kuwa tu na vijiti tu ama box na wanajiundia mchezo ya ajabu na wanacheka, wana have fun, na hiyo brain inafanya kazi sana, imagination inafanya kazi sana, wanaanza kujua kutengeneza vitu, kuchora nini. But ukisema kila saa wakiwa nyumbani weka tu TV, ni kama yani hawatumii akili vizuri.
Fikiri itakuwa tu labda ya kukaa kuangalia, lakini wakati hata ukimpea toys hawezi shika.
Tena hawezi taka kucheza, hiyo tumeona sana.
Hawezi.
So watoto wetu huwa tunawawekea, si ati hawaoningi, but huwa tunapima vizuri, hatutaki kuwe kila kitu wazoe. Alafu juu saa zingine tukipeana hata video mzuri ya shule ama ya Biblia wajifunze, unajua kuna mzuri mzuri ya animation ya watoto wadogo wanawatch, wanajifunza ma story, Bible stories nini, but shida huwa naona wakishika hata hiyo tunaonanga saa zingine hawataki tena kucheza, hawataki kuunda vitu, kuchora ama nini. Walikuwa wanapenda, wanaweza kuwa walipenda hiyo vitu sana.
Sasa mi huwa napunguza.
Na wakiwatch hiyo akili inatoka, nataka tu video ama nini. So hiyo sipendi sana.
Hata ukijaribu waekee kila wakati, sasa unapunguza at least kwa wiki ikuwe mara mbili.
Acha nione. Sai sasa ndio tumekuwa giza. Bas, nimeamua niwashe tu hii mwangaza hata kama hatutaonekana vizuri sana.
Nilikuwa nasema unajua, hata wewe unajua mimi sipendi kuwapea mavideo sana.
Kumbe imetuchukua muda kwa video, mwangaza imeenda. Haya.
Unajua utaonekana mimi hapana.
Sawa. Eh? Au unaonekana, nili confirm. Unaonekana. Number 4. Are you people planning to grow your family, and if so, how big? Mama Jimmy, unataka watoto wangapi?
Sai wacha tuseme Mungu ndiye anajua.
Yeah.
Hivyo tu.
Lakini Mungu akipenda ndio tutakuwa na tutaongeza watoto wengine.
Ongeza.
Si ungependa siku moja?
Eh, siku moja Mungu akipenda.
Yeah, mimi ningependa, but sasa unajua venye maisha iko, venye tunaenda mdogo mdogo, mambo ya kujenga nini, yeah, tunangoja kila kitu iko kwa mpango wa Mungu. But mimi, wewe ungependa mwishowe, kama tuseme ingekuwa wewe target, ungesema ungependa watoto wangapi? Ndio Mungu ndiye anajua, lakini wewe Lakini wewe ungesema yani?
Ndiye anajua sahi. Nne sio mbaya.
Nne sio mbaya. Hata mimi naona nne sio mbaya. So but Mungu ndiye anajua hiyo yote.
Lastly, this is not a question but a humble request. Kindly be bringing your siblings on board from time to time. At least it's good to see or hear their new developments in life, please. Thanks and have a great time. Hiyo ni mzuri, hata ameongelea sasa, tayari tumeongelea ndugu zangu na dada zangu, ati tafadhali waletenge saa zingine waone pia maendeleo yao ya maisha saa zingine.
Na siku moja inafaa utoe nao video mmoja mmoja mkipiga tu story juu ya
maisha yao, si ndio? Ama
Napiga tu story nao mmoja mmoja. Unajua wakati ilikuwa kama introduce.
Yeah, hiyo ilikuwa haraka haraka. Hiyo ni idea mzuri. So tunaweza jaribu siku moja.
Wanaweza jaribu.
So nafikiri kama muna maswali msuri msuri, tafadhali andika kwa comment section. Siku ingine tukitaka kufanya QnA, at least tukuwe na maswali mingi mzuri mzuri. Leo maswali ilikuwa chache, but uzuri tumekuwa na maneno mingi tete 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 tete. Sasa at least natumai mmeshiba kwa hiyo maneno yote, natumai imewatosha. Mama Jimmy, una jambo lolote la kumalizia? Umbu imekuuma, imekumaliza? Nakwambia tumelisha umbu hapa nje mbaya sana.
Sijavaa viatu.
Lazima watu wataona. Mama Jimmy alisema hata achokore watu. Afaye tu hivi achokore watu ama sijui nini. Sawa, lakini sisi tunawapenda sana. Nashukuru wote ambao wamewatch. Naomba msubscribe tafadhali, comment, like, share nini, yani kutusupport tu kwa hii kazi. Tunawapenda sana.
Imagine road to 200,000 subscriber. Bye.
Yeah. Bye.